Kilichotokea kama mnavyoona, taa wetu imekuwa vandalized, imeanguka chini, na kama nilivyowaonyesha, watu ambao sio Wasamaria wema wamekata stay ambazo zinaisupport tower na imeanguka. Hii tumegundua leo asubuhi kwenye saa 4 hivi. Athari ni kubwa kwa sababu hii line inatoka Ubungo mpaka Chalinze, na kuna line nyingine inatoka Morogoro mpaka Chalinze. Wateja wetu wa Mlandizi na Chalinze wanalishwa kwa source hizi mbili. Sasa bila ya hii line kuwepo, ina maana security of supply haipo, imepungua, kwa sababu chochote kikitokea kwenye line ya Morogoro Chalinze, ina maana tutakuwa hatuna tena supply ya wateja wetu wa Mlandizi na Chalinze. Kama TANESCO tumeshajimobilize, kesho tunaanza kurudishia hii tower, kwa sababu bahati nzuri tuna spare za hii tower. Sisi huwa tunajiandaa siku zote, tunahakikisha tunakuwa na spare ili linapotokea at least immediately tunaanza kureplace. Ili tukio tumeliripoti polisi na polisi tayari wameshaanza kazi yao. Sasa wito wangu ni kwamba hii miundombinu ni ya serikali, ni ya kitaifa. Sasa wito wangu ni kwamba tungekuwa kama unavyoona hili tawa ni tawa la mwaka 62. Mwaka 62 ni miaka 57, ni sawa sawa na umri wangu. Sasa kama tawa imekaa toka 1962 bila kuwa vandalized, sasa unaweza kuangalia kizazi cha sasa kilivyo. Tunabidi tuijali hii miundombinu, vinginevyo tunaleta hasara kubwa sana kwa taifa.